Yeah, welcome again kwa siasa. Kidero Jasuba, naona ulishikwa, umewachiliwa saa ingine na Bill na Babu Owino amekutetea. So huyo ndo mwenye siasa ambao unafaa mtetee. Scratch my back, I scratch your back. Help me, I help you. Save me, I save you. Hiyo ndio sababu mwenye siasa nafaa hata ukufe juu yake. Huyo ndio siasa mwenye siasa ambao unafaa uimbe asubuhi na jioni. Huyo ndio mwenye siasa ambao unafaa mnamuota usiku na mchana. Sawa Kidero Jasuba, kwa sababu yeye ndiye amekuja wakati uko na shida. Wale wanasiasa ambao wamesimama na wewe wakati wa hii shida, hao ndio unafaa usimame nao, hao ndio unafaa watetee. Mtu akitukana hao unafaa watetee au utoe hata maisha yako juu yao, lakini hao propaganda wengine wachana nayo. Hiyo ni advice number one. Kwa sababu gani? Siasa hapo ni biashara. Siasa hapo ni biashara. Siasa si maombi, siasa ni biashara. You sell, I buy. Or I sell, you buy. Simple like that. Kila mtu na benefit. Siasa kuna benefit aina mbili. Benefit ya personal na benefit ya society. Ya pili, advice ya pili nakupea. Kidero Jasuba, na gani umelearn lesson? Na gani umelearn lesson? Kama hujalearn lesson utashikwa tena. Kama hujalearn lesson utauliwa. Lakini bila umeshikwa na gani umelearn lesson yako. Imepata adabu kwa lugha ingine. Na gani umepata adabu kushikwa na DCI, na gani umepata adabu. Kwa sababu hao na gani hao kumkushika huko akakubembeleza kama vile ndugu yako anaweza kubembeleza au mama yako anaweza kubembeleza au wazazi wako bila kubembeleza au ni rafiki zako bila kubembeleza. Bila walikushika na gani ulikula makofi, bila walikushika na gani ulikula mateke, bila walikushika na gani ulikula vitisho, bila walikushika na gani ulikula vitisho tofauti tofauti, na gani kuna vitu uliambiwa au kuna vitu ulielezwa au kuna vitu ulionyeshwa au kuna vitu uliona. Na gani umesoma lesson yako, na gani umesoma adabu. Ukitoka huko ukuje nje, na gani utakuja kutolea watu usuda, utakuja kutolea watu maneno, na gani hata kuongea kwako itakuja kuchange. Ile mang'aa yako, ile kiburi yako itaisha. Kama kuna wale ambao wanakaa nchi za nje wanakutumia pesa utukane watu, watakuweka kwa moto. Kwa sababu gani? Pesa wanakutumia saa ingine ni pesa iwezi simamia bili. Pesa ambayo wanakutumia ambao hata saa hiyo ukiuliwa iwezi saidia, kama kuna family iwezi simamia family. Saa ingine wanakutumia 2,000, 5,000, 10,000, 50,000, pesa za rent, pesa za chakula, pesa za mavazi. Na hawa wako nchi ya Amerika, wako Canada, wako US. Hawa hakuna mtu atawashika. Hawa wanaweza tukana hata president kwa social media hapa. Wanaweza tukana president huko na hakuna mtu atawafikia. Lakini wewe uko Kenya hapa Jacaranda kwa gunia. Tena unaenda kwa kijiji nyumba ya mabati. Unatukana president. Au unaongea juu ya president vibaya. Au unaongea juu ya viongozi gani vibaya. Na gani sasa hivi umesoma lesson yako. Iko wakati ulipiga dada kofi pale. Ule dada alikuwa supporter wa Babu Owino. Ulimnyorosha kofi sana. Pia ukashikwa. Sijui ulienda wapi pia ukawachwa. Haukusoma lesson hapo. Lakini siku hizi sioni ukipiga madada kofi. Sasa hivi umetukana president au umetukana mwanasiasa ndio wewe umeshikwa. Ukitoka nje na gani utakuja kuambia watu Babu Owino ndio yeye amekuokoa, amekutetea. Amekutetea kwa sababu saa ingine una support one term. Amekutetea saa ingine wewe ni mjaka. Au amekutetea saa ingine wewe ni rafiki yake. Au amekutetea kwa sababu saa ingine unajuana. Au amekutetea kwa sababu saa ingine anakupenda. Au amekutetea kwa sababu anataka popular, anataka numbers, anataka kuonyesha, anataka kujishow. Saa ingine amekutetea kwa njia tofauti. Unaniget? Unaniget? So umesoma lesson yako. Piga siasa ambayo inakujenga. Piga siasa ambayo inajenga kwenyu. Piga siasa ambayo inajenga familia yako. Piga siasa ambayo inajenga ndugu yako. Piga siasa ambayo inajenga kwenyu. Wewe umejua pale umetoka. Umetoka kwa rich family au umetoka kwa maskini family. Kidero Jasuba, mimi sitapaka wewe mafuta bila wengine wanapaka mafuta. Umesoma lesson yako. So mwambie watu wengine pia wachunge mdomo yao hapo kwa social media. Siasa ni kama football. Siasa ni kama volleyball. Siasa ni kama netball. Siasa ni kama swimming, mnashindana. Siasa ni kama draft. Siasa ni kama jua. Siasa is a game. Siasa ni game.
Hapa si war, hapa si vita. Siasa ni game. Uza sera zako na uze sera zangu. Toa maneno tamu, nitoe maneno tamu. Toa maneno kali, nitoe maneno kali. Umesoma lesson yangu ndugu yangu, na nimemaliza. Kama hujasoma lesson yako, milimwengu itakufundisha. Be careful. Ulituambia kwa familia yako ni wewe peke yako ndio umebaki. Hauna ndugu, hauna sister, hauna mama, hauna baba. Kama hujaoa, nenda uoe pia. Uwache ukoo yako, au uwache mbegu yako, au uwache familia yako. Hata kama siku atakuchukua, familia yako itabaki. Itasema baba yangu ilikuwa anaita Kidero Jasuba, alikuwa hapa Jacaranda. Be careful ndugu yangu. Hauna family na unataka kupoteza ukoo yenyu iende hivyo. Sasa hivi ndio umebaki, ulituambianga hivyo. Mpaka umetuonyesha gunda huu, umetuonyesha kwenyu. Mimi maliza.